Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma Muawidhatani. Ni sura mbili ambazo anazitumia Muislamu kutakia ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asbabu nuzuli, sababu za kuteremka sura hizi, lilwahidi, alizozitoa Imamu mwanawachuoni Alwahidi, anasema qauluhu ta'ala qul a'udhu birabbil falaqi ila akhiri sura, kauli ya Allah inayosema qul a'udhu birabbil falaqi mpaka mwisho wa sura hiyo, wa qul a'udhu birabbin nasi ila akhiri sura, na kauli yake qul a'udhu birabbin nasi mpaka mwisho wa sura. Suratul Falaqi na Suratul Nasi ndo zinaitwa kwa jina moja Muawidhatani, ni sura mbili za kutakia ulinzi. Sura hizi qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, sababu ya kushuka sura hizi, kana ghulamun min alyahudi yakhdumu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwepo kijana wa Kiyahudi. Na bila shaka sura hizi ziliteremka Madina, sio za Maka. Alikuwepo kijana wa Kiyahudi yakhdumu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anamtumikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kama kwa lugha zetu za sasa tunamwita kijana wa kazi. Na mtume alikuwa hana kinyongo na mtu, kila mtu anampa hadhi na heshima yake, anamchukulia kwa kheri. Alipofika Madina pale hakuwalazimisha watu kuacha dini zao kwa nguvu, pamoja na kwamba yeye anakubalika, watu wamemteua awe kiongozi, lakini waliokataa kumfuata aliandikiana nao makubaliano, siwalazimishi munifuate au muniamini, lakini kwa sababu hapa Madina ndo kwenu, basi tuwe na ule moyo wa uzalendo. Madina iwe ni nchi yetu sote, tofauti zetu za imani zisipelekee tukawa na mivutano, mizozo, magomvi. Tuwe kama ndugu kiuzalendo. Madina ni nchi yetu sote, kwa linaloihusu Madina lituhusu sote. Alitia nao mikataba kama sisi leo tunavyokuwa na nchi zetu tunatengeneza katiba. Kwa hiyo Mtume alitengeneza katiba ya kuiendesha ile Madina. Kwa hiyo alikuwa hana undani na mtu, anamwamini mtu yeyote. Mmoja katika vijana waliokuwa vijana wake wa kazi alikuwa ndo huyu kijana wa Kiyahudi, yupo pale anafanya khidma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadanat ilaihi alyahudu, Mayahudi wakaona fursa pekee ya kumdhuru Mtume ni kutumia huyu kijana wao wa kazi pale, kijana ambaye yuko karibu na Mtume. Kwa hiyo Mayahudi wakajongea karibu na yule kijana wao pale. Walam yazalu bihi, waliendelea kumshikilia huyu kijana, hawakumwacha hata akhadha mushatata rasi nabii, mpaka wakafanikiwa kwa kupitia kijana huyu achukue nywele za Mtume, nywele zinazotoka kichwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walimuomba afanye inavyowezekana apate hicho kitu. Kwa hiyo kijana huyu wa Kiyahudi walimlobi Mayahudi baada ya kushindwa hizi njia nyingine za nje nje kwenye mijadala au shari ya wazi, wakaona kwa shari ya moja kwa moja hatumuwezi. Sasa hivi ana masi, kakubalika, magomvi yatakuwa makubwa. Sasa wakatumia wanavyosema wenyewe watu wa sasa, nguvu za kiza. Wakamshawishi huyu kijana, kwa sababu yuko karibu na Mtume, fanya inavyowezekana utupatie nywele zake. Na huyu kijana akatafuta fursa, akafanikisha zoezi hilo, akawapa jamaa zake wa Kiyahudi nywele za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa iddata asnani min mushtihi, pamoja na hizo nywele akachukua kiasi fulani cha meno ya kitana anachochania nywele. Faataha alyahuda, huyu kijana akachukua vitu hivi akawapa Mayahudi. Na hili ni jambo limezoeleka hata kwa zama zetu hizi sasa, haswa haswa kwenye miji yenye vurugu kama ya Bongo. Watu huwa wana watumishi kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo au ndani nyumbani. Basi watu Mayahudi, majambazi huwatumia wale vijana wa kazi, hata kama wao hawakushiriki kuiba, wanatumika angalau watoe mchongo tu. Huyu bwana kiasi ya saa fulani hukusanya mapato yake akayaweka sehemu fulani, na kwa sasa kwa sababu kuna mambo ya banking system, mapato yake ya kutwa hatoyapeleka siku hiyo hiyo benki, anayaweka mahala fulani, siku ya pili ndo anapeleka benki, anafanya hivi. Kwa hiyo hawa walio karibu na wewe ndo wanatumiwa na maadui zako wakasababisha madhara. Kwa hiyo kijana wa Kiyahudi alikuwa ni mtumishi au mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakaona hii ni fursa, wakamshikilia huyu kijana, tupatie kitu fulani, tupatie na kitu fulani, tupatie na kitu fulani. Akafanya kadiri alivyoweza, akafanikisha hivyo vitu, akawapa jamaa zake Mayahudi. Mayahudi walipopata vitu walivyovitaka, fasaharuhu fiha, wakamroga Mtume kwa kutumia vile vitu. Bila shaka mtu akichana nywele huwa nyingine zinakatika katika, unazikuta kwenye kitana au shanuo. Kwa hiyo kafanya bidii huyu kijana kutafuta zile nywele zinazokatika katika Mtume anapochana nywele zake, akawakusanyia akawapelekea. Na kile kitana anachopenda kutumia sana akakichukua akawapelekea. Wakana alladhi tawalla dhalika Labid ibn al-Asam, aliyetawalia zoezi hili ni Yahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam al-Yahudiyu, huyu ni Myahudi. Thumma, kesha walipopata hizi bidhaa wakenda wakazisarifu kwa nguvu ya kiuchawi. Na bila shaka katika mapokezi mengine wanasema alikuweko mama mmoja maarufu sana kwa mambo kwa fani ya uchawi. Hawa walipopata hivi vitu wakampelekea mwanamke mmoja, huyo ndo aliyebobea kwenye fani hiyo, akazifanyia kazi zile bidhaa. Thumma dasaha fi bi'ri libani Zuraiqi, nywele zile na kitana zilipokusha kusarifiwa zikafanyiwa uchawi, wakazichukua wakaenda wakazizika kwenye kisima kinachoitwa kisima cha kabila fulani la Waarabu wanaitwa Bani Zuraiq. Yuqalu laha, kisima hicho kinaitwa Dharwan, jina la kisima Dharwan. Wamiliki wa kisima Banu Zuraiq, Waarabu wa Madina. Wakenda wakafanya sihiri yao ile, wakaingia kwenye kisima hicho wakaiweka chini kabisa. Famaridha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa kazi hii walioifanya Mtume alisibiwa kweli na uchawi, akaumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wantathara sha'ru ra'sihi, pamoja na kuumwa na nywele za kichwa chake zikawa zinanyonyoka nyonyoka ovyo tu. Na alikuwa Mtume ana nywele nyingi nzuri kabisa, basi nywele zake zikaharibika.
Kwa sababu ya sihiri aliyofanyiwa. Walabitha sittata ashhurin, akakaa katika hali ya kuugua kwa muda wa miezi 6 Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yura annahu yati nisaa wala yatihinna, panaonekana vitu vya kudhania dhania hivi, vitu vya kufikiria fikiria, kama kafanya jambo halafu halikuwa hakulifanya, kama kaendea wanawake anajihisi lakini hajawaendea wanawake, mambo ya ajabu ajabu tu yale ya nguvu ya kiza. Kwa muda wa miezi 6 akawa anasumbuka. Wajaala yadhubu wala yadri ma rahu, akawa anadhoofika kila siku na hajui maradhi yake ni nini, kipi kilichomsibu. Mtume huyo kafanyiwa kitu kama hicho. Fabainama huwa naimun, wakati mmoja, siku moja akiwa kalala. Fabainama huwa naimun dhata yaumi, siku moja wakati alipokuwa kalala, idh atahu malakani, usingizini wakamjia malaika wawili. Faqada ahaduhuma inda ra'sihi, mmoja kati ya malaika wawili akakaa upande wa kichwani kwake, yeye yupo kitandani kwake, malaika mmoja akakaa upande wa kichwani, wal akharu inda rijlaihi, na mmoja akakaa upande wa miguuni. Faqala alladhi inda ra'sihi, huyo aliyekaa upande wa kichwani kwake akasema kumsemesha mwenziwe aliyoko upande wa miguuni. Yani wakafanya kama mazungumzo, lakini lengo wamsikilizishe huyu mtume kile wanachozungumza. Wa kichwani akasema kumwambia aliyoko miguuni. Faqala alladhi inda ra'sihi, akasema malaika aliyekuwa kichwani kwa mtume, ma balu rajuli, huyu jamaa kasibiwa na nini? Malaika wanaulizana, ma balu rajuli, huyu mtu ana nini? Bimaana kasibiwa na nini? Qala, yule aliyeko miguuni akasema, tuba, huyu katubiwa. Katumia neno tuba, hadha rajulu tuba au tuba rajulu. Qala, aliyoko kichwani akaona ili neno tuba hata pengine mwenyewe mtume awe hajalifahamu, akauliza naye yule wa kichwani, wama tubu, tubu ndo nini? Qala, wa miguuni akasema sihrun, tubu ni sihr. Kwa hiyo tuba bimaana suhira, huyu mtu karogwa, kafanyiwa sihiri. Qala, aliyoko kichwani akauliza tena, waman saharahu, nani aliyemroga, nani aliyemfanyia sihiri? Qala, wa miguuni akajibu, Labid ibn al-Asam al-Yahudiyu, aliyefanya kituko hichi ni Myahudi anaitwa Labid ibn al-Asam. Maongezi ya hawa wawili mtume anayasikia. Qala, yule wa kichwani akasema, wabima tabahu, kamrogea nini? Nyenzo gani aliyoitumia kumrogea? Maana watu mabingwa kwa kazi zao, unaweza ukatembea hapa njiani miguu pekupeku, mtu akachukua mchanga tu ulioukanyaga akaenda akaufanyia kazi. Na wale wanaopenda kwenda haja ovyo, unaweza ukakojoa, mtu akaja akachukua pahala ulipokojoa, mchanga ulioingia mkojo wako, akaenda akaufanyia kazi. Inaweza kuwa ndo kama hivyo, nywele kaokota, kucha umekata, umetupa tupa ovyo, akasema leo nimempata, akachukua akaenda akafanyia kazi. Sasa huyu kauliza karogewa nini? Fabima tuba, karogewa kitu gani? Aliyeulizwa yule wa miguuni akajibu, qala, akasema bimushti wa mushatati, huyu karogwa kwa kutumia nywele zake na kitana anachochania nywele, iwe ni kitana au shanuo. Qala, yule wa kichwani akauliza tena, wa aina huwa, sasa hivi vitu vilivyofanyiwa urogi akarogwa vimewekwa wapi? Qala, wa miguuni akajibu, fi jufi talatin, Vimewekwa kwenye karanga la mtende, karanga au karara wengine waita, maana mtende nao unazaa kama inavyozaa nazi. Si unaona linatoka lile shatira, linatoka karara limefumba bichi, ndani yake likifunguka ndo zinatoka korokochi, ndo zinakuwa nazi. Sasa lile karara bichi ambalo ndo limetoka, wao wamelichukua wakakata lile, wakatoa vilivyomo ndani, wakaingiza hivyo vitu walivyovisarifu kiuchawi. Kwa hiyo karara hili lililotiwa hivyo vitu alivyorogewa ndiyo wakenda wakaviweka pahala. Sasa kauliza muulizaji, wa aina huwa, hivi vitu alivyorogewa vimewekwa wapi? Qala, akajibu yule wa miguuni, fi bi'ri Dharwan, vitu hivi alivyorogewa vimewekwa kwenye kisima kinachoitwa Dharwan. Tahta raufati fi bi'ri Dharwan, hili karara lililotiwa vitu alivyorogewa limewekwa chini ya jiwe kwenye kisima cha Dharwan. Raufa ni jina la jiwe. Jiwe huwa linawekwa chini ya kisima. Siku wakitaka wenyewe kukisafisha kile kisima, maji yamechafuka, yule msafishaji ndo hukaa juu ya hilo jiwe akachukua maji, watu juu wakachota. Siku hizo hakuna pampu, si mnajua. Kwa hiyo hilo jiwe ambalo ndo limewekwa kule chini, wakwenda wakalinyanyua wakaweka vitu vyao, yani si rahisi kuona. Kwa hiyo wanasema watu, siri ya uchawi, hatua ya awali ya tiba ni mtu kujua. Kwa hiyo hao malaika ndo maana wakaja wakafanya dibeti yao pale, wamjulishe huyu mgonjwa kilichomsibu. Ile kujua nimefanyiwa kitu fulani ni sehemu ya tiba. Atashtuka, atazinduka, aha, kumbe ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo mjadala wote huu wanamsikilizisha Mtume yaliyomsibu. Yeye mwenyewe hajui hasa kapatwa na nini, haya ndo maradhi gani, na watu wanahangaika, lakini akaja akajulishwa, huyu bwana karogwa, pamefanywa kitu fulani fulani fulani, kimewekwa kwenye kisima chini ya jiwe lile la kisimani mle wanalokaa wasafishaji wa kisima. Fantabaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa baada ya mjadala huu akafahamu, akatanabahi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema baada ya kuondoka kwenye usingizi wake ule, kumwambia mkewe, ya Aisha tu, ewe Aisha, ambaye ndo mkewe ambaye siku hiyo alilala hapo zamu. Baada ya kusikia ule mjadala Mtume usingizini mwake, alipoamka akamwambia mkewe, ama shaarti anna Allaha akhbarani bidai, unajua Allah ameshanijulisha matatizo ya maradhi yangu, ameshanijulisha maradhi yangu, na ninategemea kwa sababu nimeshajua maradhi yangu, sasa nitafahamu nijitibie nini, natibu nini. Mwanzo nilikuwa sijui naumwa nini, wala sijui dawa gani nifanye au nijitibie. Kwa hiyo unajua Aisha, sasa hivi Allah keshanifahamisha maradhi yangu, nishajua nini ninachoumwa. Thumma, kesha baada ya hapo Mtume baatha Aliyan, akamtuma Ali ibn Abi Talib, huyu ni ndugu yake na pia upande mwingine mkwewe, alimuozesha mwanawe. Wa Zubaira, akamtuma na Zubair ibn Awami. Wa Ammar ibn Yasir, akamtuma na Ammar ibn Yasir. Watu watatu hao, Ali, Ammar na Zubair. Akawatuma waende kule kwenye hicho kisima ambacho katajiwa na anakifahamu, na huyo Labidi ni mtu anayejulikana, ni mtu wa mjini pale, ni Myahudi. Kwa hiyo akawatuma Mtume watu watatu hawa waende kule kisimani. Fanazahu maa tilka albiri, wakenda wakafua maji ya kisima kile, yani kama wanakisafisha, wakayatoa maji yaliyomo. Kaannahu nuqaatu alhinai, maji yalikuwa yamechafuka, sijui kilikuwa hakitumiki, lakini yalikuwa yamechafuka yale maji, utasema ni maji ya hina, meusi kiasi fulani.
Wakaenda kwa lugha nyingine wakakifua au wakakisafisha kile kisima. Watu watatu, Ali, Zubair ibn al-Awwami na Ammar ibn Yasir. Thumma rafa'u sakhra, walipokwisha kuyatoa maji wakalinyanyua lile jiwe. Wa akhraju aljuffa, chini ya jiwe kweli wakakuta lile karanga lililotiwa hivyo vitu, wakalitoa lile karara. Fa idha fihi, walipolitoa lile karara kuliangalia ndani yake, fihi mushatun raasihi, ndani yake mna nywele za Mtume, nywele zilizotoka kichwani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa asnanu mushtihi, muna na meno ya kitana chake. Wa idha fihi, pamoja na hivyo vitu viwili kwenye karara hilo mulikuwa muna pia watarun, muna utari au uzi, maqudun fihi ihda asharata uqdatan, uzi huo au utari huo ulikuwa umefungwa mafundo 11. Unajua tena mambo ya waganga waganga, uzi ule unasokotwa, mtu anasema maneno yake ya kimaarifa maarifa, alafu anapiga fundo, anapuliza pap kwenye fundo, fu, nasokotwa jengine fu. Kwa hiyo uzi ulikuwa umefungwa mafundo 11. Kukutwa hivi vitu vitatu, akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale vijana aliyowatuma. Na alipokabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kiasi fulani kapata relief, lakini bado ile hali ya uzohali anayo. Ndo akateremshiwa hizi sura mbili, moja ina aya 5 na moja ina aya 6. Ziliteremka pamoja, Suratul Falaqi na Suratul Nasi. Akaambiwa azisome. Basi akishushiwa aya anazisoma kuwasomea watu. Kwa hiyo kila akisoma aya moja, fundo moja katika ule uzi wenye mafundo 11 linafunguka lenyewe pale ulipowekwa, na likifunguka fundo moja anajisikia kama anapata sehemu ya relief, nafuu. Akisoma aya ya pili linafunguka jengine, anaongezekewa na nafuu, mpaka yalipomaliza mafundo 11 akawa yuko mzima, keshapona matatizo yake. Alipopata afya yake yuko vizuri, wale aliyowatuma wakamuuliza. Kwanza alikuja Jibril alayhi salam, wakati yeye anaposoma zile aya, maana Jibrili ndo aliyemshushia hizo aya. Akipewa aya akiisoma anapata nafuu. Baada ya kukamilika aya alizosomewa, Jibril alayhi salam akamsomea ruqya yeye mwenyewe, maneno ambayo anamuombea kwa Allah afya yake. Kwa hiyo Jibrili akawa anasema baada ya kusoma hizi aya kumsomea Mtume, Jibrili akasema bismillahi urqika min kulli shay'in yu'dhika min hasidin wa ainin Allahu yashfika. Yani bismillahi urqika, ninakuombea tiba kwa Allah, kwa jina la Allah. Ruqya ndo ile kisomo unachokisoma kwa ajili ya kutaka tiba. Kwa hiyo bismillahi urqika, ninakuombea kwa Allah afya kwa jina la Allah. Min kulli shay'in yu'dhika, akulinde na kila kitu kinachokuudhi. Min hasidin wa ainin, ninakutakia kinga kwa Allah kutokana na shari ya hasidi yoyote na kijicho cha mtu mwenye kijicho. Allahu yashfika, Allah atakuponya. Faqalu, wale waliotumwa sasa watu watatu wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, afala naakhudhu alkhabitha fanaktuluhu, huyu khabithi aliyekufanyia vitimbi hivi hutupi ruhusa tukamkamate tumuue? Afala naakhudhu alkhabitha, hatwendi kumkamata huyu khabithi. Maana hii ndo gadi ya Mtume, hawa watu wa karibu, walinzi wake. Hatwendi kumshika huyu jamaa, fanaktuluhu, tukamuua.
Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, amma ana faqad shafani Allahu, ama mimi niliyesibiwa Allah keshanipa shifaa, sasa hivi niko mzima. Mimi ndo nilohudhuriwa na sasa hivi niko mzima, sina tatizo. Sasa tena nyinyi acheni jazba zenu hizo. Amma ana, ama mimi, faqad shafani Allahu, ameshaniponya Mola wangu Allah. Na hili mnaloliomba, wa akrahu an uthira au wa akrahu an yuthira ala nasi sharra, nachukia mtakapofanya hilo jambo, nachukia au sipendi kuona panaenea shari kwa watu. Maana mtenda akitendewa inakuwaje wanavyosema wasanii, hujihisi kaonewa. Wametenda shari ndiyo, lakini tutakapolipiza kisasi na wao watafungua mlango wa kulipiza kisasi, watadhurika wengi kwa sababu ya mie mmoja ambaye nishapoa. Kwa hiyo mie nishapoa sasa hivi, achaneni na hili swala, waachieni hao watu. Mmefahamu msemo? Kawajibu walinzi wake hawa majamadari wake, ama ana, ama mimi, faqad shafani Allahu, Allah alhamdulillah kesha niponya. Wa akrahu an yuthira ala nasi sharran, na sipendi kusambaza shari kwa watu wengine. Mtakapochukua hatua, hili jambo sasa litazaa shari, watadhurika wengine. Kwa hiyo liacheni tu kama lilivyo. Amani na utulivu ni kitu muhimu, mnafahamu. Hakadha auradahu bila isnadi, hivi ndivyo ambavyo imesimliwa hii hadithi bila ya isnadi. Wa fihi gharabatun, kuna ugeni kidogo katika fani ya upokezi wa hadithi kwenye hadithi hii. Wa fi ba'dhi nakaratun, wa fi ba'dhihi nakaratun, katika baadhi ya simlizi za hadithi hii kama kuna mambo hayakubaliki kwa mujibu wa fani ya somo la hadithi, lakini ndo imesimliwa kisa chenyewe kilitokezea kama hivyo. Walibadhihi shawahidu, lakini katika baadhi ya masimlizi ya hadithi hii yana uzito kidogo, kwa sababu ziko hadithi nyingine zilizo sahihi zinakubaliana na baadhi ya maneno ya hadithi hii. Mimma taqaddama, kutokana na hayo maneno yaliyotangulia tuliyoyasoma hapo. Wallahu a'lamu, na Allah ndiye anayejua zaidi. Tafsiru suratail muawidhataini, tafsiri ya sura mbili hizi za kutakia ulinzi kwa Allah. Wahuma, na sura mbili hizi, madaniyatani, ni sura mbili zilizoteremka Madina, si katika sura zilizoteremka Maka. Qala al-Imamu Ahmadu, amesema Imamu Ahmad, na wakatajwa baadhi ya wapokezi wa hadithi kwamba hadithi hii inatokana na Mama Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Zir ibn Hubaish, Zir ibn Hubaish ni mmoja katika hao masahaba, kasema, qala, kasema huyo Ziri, qultu li Ubay ibn Ka'b, mimi nilimwambia Ubay ibn Ka'b ambaye na Ubay ni sahaba, inna ibn Mas'udi kana la yaktubu, Abdullah ibn Mas'udi kana la yaktubu almuawidhataini, alikuwa haziandiki hizi sura mbili za kutakia ulinzi, fi mushafihi, kwenye msahafu wake. Faqala, akasema huyo aliyeambiwa Ubay ibn Ka'bi, ashhadu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama akhbarani, mimi ninashuhudia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe aliniambia. Nimeyasikia haya maneno kwa Mtume mwenyewe, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akhbarani, amenijulisha, Anna Jibril alayhi salamu qala lahu, kwamba Jibril alayhi salam alimwambia Mtume, qul a'udhu birabbil falaqi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Fakultuha, mimi nikasema hayo maneno. Jibril amemwambia Mtume sema hivi, na Mtume asema nikasema vile nilivyoambiwa. Qala qul a'udhu birabbi nasi, alafu Jibril akaambia sema a'udhu birabbi nasi. Fakultuha, Mtume asema nilipoambiwa niseme hivyo mimi nikaisema hiyo. Fanahnu naqulu ma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huyu sahaba anasema haya maneno nimemsikia Mtume kasema mwenyewe, kaambiwa sema hivi akasema. Kwa hiyo na sisi tunasema kile alichokisema Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Warawahu Abu Bakri al-Humaidi fi musnadihi. Mmoja kati ya waandishi wa hadithi anaitwa Abu Bakari al-Humaidi ametaja kisa hichi kwenye musnadi yake, kwenye kitabu chake cha hadithi. Ala kulli hali, hizi ni simulizi za watu ambao wamepokea sababu ya kushuka hizi aya, ni nyingi sana. Moja kwa moja hizo zinatosha, tuende tu katika tafsiri ya aya zenyewe. Kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nasi. Tunaanza na hiyo sura ya 114. Qul, sema. Neno hilo ni amri na muamrishaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa sababu ya kuteremka kama tulivyosoma, anaambiwa Mtume, lakini ni sehemu ya Qur'ani. Hii ni Qur'ani, tunaambiwa mpaka na sisi. Anachopewa Mtume huwa ni kwa maslahi au manufaa ya umma wake, ndo sisi. Kwa hiyo inabaki kuwa kama inavyoitwa muawidhataini. Hizi ni sura mbili mtu anayetaka alindwe anazitumia kuomba kwa Allah ulinzi. Qul, sema. Na kwa sababu hii ni Qur'ani, unapoisoma huiondoi hiyo kuli, inabaki hivyo hivyo, kwa sababu si maneno yako. Hata huyo Mtume mwenyewe alikuwa anaisema hivyo hivyo. Qul ni amri, anaamrishwa, lakini unapoisema huwezi kusema madam nasoma mimi hii qul siisemi. Ni Qur'ani inasomwa hivyo hivyo. Qul a'udhu birabbi nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Maliki nasi, mfalme wa watu. Ilahi nasi, mola wa watu. Min sharri lwaswasi lkhannasi, na muomba anilinde kutokana na shari ya wasiwasi wa muovu. Alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, hutia wasiwasi kwenye nyoyo za watu. Minal jinnati wan nasi, muovu huyo awe ni miongoni mwa majini au ni miongoni mwa watu. Qul, sema, a'udhu birabbi nasi, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kwa moyo wake akiwa na yakini kabisa anajielekeza kwa Mola wake kuomba ulinzi. Qul, sema, a'udhu birabbi nasi, nataka nilindwe, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, mfalme wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nasi, mola wa watu ambaye ni huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Nilindwe kutokana na nini? Min sharri alwaswasi alkhannas, nilindwe kutokana na shari ya wasiwasi wa muovu, kiumbe muovu.